Bado investigation itafanywa after hapo, so hatuwezi kuspeculate ni kitu gani ambao kimesababisha, lakini according to preliminaries ambao wenyewe walituambia ni kuwa kuna stima kidogo, kulikuwa na shoti ambao baadaye ndio ikaleta tabu yote hii. Lakini pia unfortunately mali ambayo iko ndani pia ni flammable, ambao kuna ma furnitures ambao that's according to whatever they told us, kuna furnitures na pia kuna mattresses na hizo zote ni flammable. So we are hoping inshallah with the coordination ya all the multi stakeholders ambao wako hapa, multi agency, tutaweza inshallah kuzima moto na tuombeane Mungu inshallah.
Inshallah. Je, kuna casualties zozote ambazo zimepatikana mpaka sasa?
So far there has been no casualty, alhamdulillah. That was the first thing ambayo the members ambao walikuwa hapa, the responders ambao walijaribu kuensure hakuna casualties, na kama ndugu yangu alivyosema hapa mwanzo, kazi ya one of the kazi ambayo ilikuwa ya National Community Policing ni kupush at least watu nyuma so that kusitokee, hakujatokea na pia kusitokee. Prevention is better than cure, si ndio? Yes.
Mawasiliano yamefanywa ya kutosha na habari hizi tumezipata kwa kupitia vyombo vyetu vya kiserikali mbalimbali, ikihusishwa County Government of Mombasa, ikiwa wamefika hapa na mapema kulishughulikia janga hili, na tumeona pia vitengo mbalimbali vingine, Kenya Navy pia askari wetu wamekuwa hapa ku contain moto kama huu. Kwa hivyo kweli moto umechukua muda kidogo mpaka askari wetu wa county kwanza, wale wanaoshika na mambo ya moto, na kwa kupitia Kenya Navy juhudi kubwa sana imefanywa. Hili duka linavyosemekana liko na furniture nyingi na kuna magodoro mengi mahala kama hapa. Kila mmoja anafahamu godoro ni kitu cha kushika moto haraka sana, na moto wake ku contain kwa haraka takriban huwa unachukua muda. Lakini kwa sasa hivi kama tunavyoziona kidogo hali imetulia na kuko shwari kiasi fulani. Tunaona kuna moshi mkubwa ambao kwamba unatoka, lakini tumeziona kwamba juhudi fire brigade zetu zimeenda zikirudi kila wakati kwenda kuongeza maji, zikipishana fire brigade hii na fire brigade nyingine ili kuhakikisha moto kama huu umekuwa contained.
Pengine waziri tuambie.
Mimi sijasikia kitu chochote kwamba kuna mtu yoyote mpaka sasa hivi ameumia au mtu yoyote amekufa. Ni moto ambao kwamba umetokezea na vitu vingi ambao kwamba vimeungua hapa ni vitu vya furniture wanavyosema wenyewe.
Bahati nzuri ama mbaya, hii tulipata habari kutoka saa 5. Kuna mwenzetu mmoja kazini kwake ni hapa mbele, aliupdate hii kitu, lakini nilikuwa mbali out of town, but saa 7 mimi nilikuwa nimefika kushirikiana na wenzangu alhamdulillah, na tukasaidia kwa kadri ya uwezo wa Allah alhamdulillah. So tumefika kurespond na kusaidia vile tunavyoweza. Naam. Kama sisi National Community, kazi yetu tukifika kwa scene kama hizi ni kuupdate yale mambo yanafanyika, alafu na kuita more rescue kama tunahitaji. For instance, kama hapa tulikuwa na hizi fire engine ambao kutoka Kenya Navy na Mombasa County zote zilikuwa. So sisi tuka coordinate kuleta hizi water bowsers. Alhamdulillah zimekuja kawa za refill hizi fire machines hizi ndo ziendelee na kazi alhamdulillah rabbil alamin. Naam, hiyo ndo muhimu. Na upande mwingine in terms of security ni kusukuma raia kidogo wakae mbali, safety comes first. Na hiyo ndo muhimu zaidi ambayo tunafanyia hiyo sisi kama National Community sana.
Unatazama Anisa TV.